Rais wa FIFA Gianni Infantino amesema mshambuliaji wa Real Madrid Vinicius Jr ataongoza kamati maalum ya FIFA ya kupinga ubaguzi ambayo inaundwa na wachezaji. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Unaambiwa FIFA YAMPA RUNGU Vinicius Jr kupambana na wabaguzi. Kupitia ama kutoka kwa rais wa FIFA Gianni Infantino amesema mshambuliaji wa Real Madrid Vinicius ataongoza kamati maalum ya FIFA ya kupinga ubaguzi ambayo inaundwa na wachezaji. Infantino alimwomba Vinicius kuongoza kamati hiyo ambayo itatoa maamuzi ya adhabu kali kwa tabia za kibaguzi kwenye soka. Vinicius mwenye umri wa miaka 22 kutoka Brazil amebaguliwa mara kadhaa katika msimu uliopita. Mwezi Mei alipata ubaguzi ama alipata uungwaji mkono mkubwa kutoka pande mbalimbali za dunia baada ya kubaguliwa wakati wa mechi huko Valencia. Nukuu, anasema imetosha sasa, hakutakuwepo tena soka na ubaguzi. Hii michezo iachwe haraka, alisema Infantino. Pamoja na kutoa adhabu kali kwa vitendo hivyo, Infantino amesema FIFA itachukua hatua za kisheria kwa wanyanyasaji kwenye mechi kwenye nchi ambazo ubaguzi hutokea wakati wa mechi. Anasema tunataka kuwasikia wachezaji na kile wanachokihitaji ili kufanya kazi kwenye mazingira yenye usalama zaidi huko. Tuko makini sana kwenye hili. Nikiwa kama rais wa FIFA niliona ninahitaji kuongea mwenyewe binafsi na Vinicius kuhusu suala hili. Mambo ndio hivyo alivyo bwana. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia unaweza kutufuatilia Instagram, Facebook na hapa YouTube, jina moja tu, Talent TV. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.